Akizungumza wakati wa warsha ya mafunzo kwa wasaidizi wa utoaji huduma za haki hapa jimboni Marsabit, Kisuya ameweka wazi kuwa shirika hilo linalenga kufungua ofisi na pia kushirikiana na watoaji huduma wa haki hao ili kufanikisha pia mbinu mbadala za kusuluhisha mizozo ADR zinazosaidia katika upatikanaji wa haki. Ameweka wazi kuwa shirika hilo linatarajiwa kuwatembelea wafungwa hapo kesho katika gereza la Marsabit ili kuwapa hamasa kuhusiana na namna wanavyoweza kupata haki.
To ensure the people of Marsabit can access our services, we are in the process of opening an office within the town. We have already been allocated a space at the County Commissioner's offices, and very soon our office will be fully functional. This will enable us to enhance access to justice for those who cannot afford to pay legal services. They can visit our offices for free legal services in disputes relating to land cases involving children, employment disputes, child maintenance cases, criminal cases, cases of public interest, and any other case that may be approved by the service. We do not only offer free legal services to those who qualify for legal aid, but we also promote ADR, alternative dispute resolution mechanisms, in settling disputes. These are means of settling disputes through negotiation, mediation, arbitration, conciliation, and other informal dispute resolution mechanisms, including traditional methods. As part of our mandate in creating legal awareness and provision of free legal services, we will be visiting the Marsabit prison tomorrow and Friday to assist the inmates with their legal issues, including training on self-representation, understanding court process, and filing of their submissions.
Ametaja kuwa kama shirika wamebaini kwamba kaunti ya Marsabit inahitaji huduma za upatikanaji haki kutokana na mizozo ya mashamba na ambayo huchochea mizozo ya kikabila kati ya wakulima na wafugaji, mimba za utotoni, dhuluma za kijinsia na hata mauaji pamoja na wizi wa mifugo.
NLAS is mandated to accredit legal aid providers who include paralegals who offer supervised paralegal services to the marginalized and vulnerable. The sensitization therefore is intended to appraise the paralegals in Marsabit County of the opportunities accorded to them by the Legal Aid Act and give them recognition for their selfless services in helping community before access to justice. The forum creates awareness of the National Legal Aid Service and its partners in what they are doing to empower the marginalized communities with legal knowledge and their constitutional rights. Through our interactions with the paralegals, the County Commissioner, Judiciary, the security organs, and the people of Marsabit, we have learned of the legal challenges facing this county, including land disputes that lead to tribal clashes between pastoralists and farmers, child pregnancy, sexual and gender-based violence, murder, and livestock theft, among others. Most of these challenges require collaborative effort from the justice sector as well as the community engagement to resolve them. That is why we are here with an open door policy to help the community resolve their disputes using appropriate legal mechanisms.
Kwa upande wake, mshauri katika shirika la watoaji huduma za haki mashinani Paralegal Society of Kenya, Fred Otieno, amepongeza hatua zilizopigwa ikiwemo kuweka mikakati ya kuwatambua na kuwapa vibali vya utendakazi kuimarisha upatikanaji wa haki.
Nashukuru NLAS imeweza kufanya mikakati ya kuweka zile regulations za kufanya accreditation for paralegals. Maanake ni safari ilianza kitambo. Nafahamu ya kwamba PSK kwa muda ya miaka 23 wamekuwa wakipigania kazi ya kuwa paralegal iweze kutambulika, na kwa hivyo accreditation ikiweza kutimika, basi hiyo kazi itakuwa imeisha. Wale paralegals wa eneo hili ni kwamba kuna opportunities mingi ambazo zimejitokezea kwa sababu ya recognition. So ni kwa himiza ya kwamba waweze kujiorganize, wakuwe pamoja na waweze kuwa members katika PSK, kwa sababu with that membership kuna opportunities mingi ambazo wanaweza wakafaidika nazo.
Kauli yake Otieno imeshabikiwa na afisa wa shirika linalotoa msaada wa kisheria nchini PLEAD, Eugene Shitindo, ambaye amekariri kuwa kufunguliwa kwa ofisi ya shirika la kitaifa la utoaji huduma za haki katika kaunti ya Marsabit kama hatua kubwa katika upatikanaji wa haki hapa jimboni.
Leo tumefika hapa Marsabit, tulikuwa hapa jana, tutakuwa kesho na kesho kutwa pia. Haya yote yamewezeshwa na PLEAD ili National Legal Aid Service waweze wakafika katika maeneo kama haya, na pia PLEAD inasaidia National Legal Aid Service kufungua maofisi. Tuko katika mikakati ya kufungua ofisi hapa Marsabit. Kwa hivyo tunashukuru sana the European Union na tunatumai ya kwamba wananchi wa Marsabit wataweza kufikiwa na mpango huu.
Baadhi ya watoaji huduma za haki mashinani waliohudhuria warsha hiyo wakiongozwa na Mohamed Hassan wametaja kwamba wamepata ujuzi zaidi kuhusiana na namna watakavyoendeleza majukumu yao hapa jimboni.
Tunafurahi kama paralegals kutoka Marsabit County kupata wasaidizi ama wafadhili kutoka National Legal Aid Services na wenzetu pia kutoka National Umbrella ya Paralegal Society of Kenya, na wametusaidia katika siku hizi mbili kufanya training kwa paralegals wale ambao wamefika hapa kuhusiana na sheria ya Legal Aid Act, yale ambayo yanahitajika kwa sisi paralegals kusaidia jamii zetu kuhusiana na shida tofauti tofauti, mambo ya FGM kama conflict katika jamii hapa Marsabit, na wale ambao wanatafuta usaidizi kuhusiana na mambo na sheria katika idara tofauti.
Ya serikali pia.
Hassan ameahidi kuwa watashirikiana na shirika la kitaifa la utoaji huduma za haki kuhakikisha kwamba wana Marsabit wanapata haki kama inavyohitajika.
Sisi ni kuhakikishia jamii ya Marsabit ya kwamba tutakuwa tunawapatia kipao mbele kuhakikisha ya kwamba haki zao zinalindwa kisheria, na tutakuwa tunafanya kazi pamoja na hawa, na ni matumaini yetu pia sisi kama paralegal on behalf of jamii ya Marsabit kufanya kazi na National Legal Aid Service kuhakikisha kwamba wale ambao hawajiwezi na wanahitaji hii huduma ya kisheria wanapata services katika ile njia ambayo inafaa kisheria. Pia tungependa kuhimiza watu wa Marsabit County, wale ambao wanahitaji, pengine wanataka ufahamu kuhusiana na National Legal Aid Services ama paralegal services hapa Marsabit. Tunafurahi ya kwamba vile tumepewa hiyo mafunzo, we need to have an umbrella ile kufanya registration kama paralegal kutoka Marsabit County, na tutaweka hizo structures in places kuhakikisha kwamba watu wa Marsabit wanapata haki vile inatakikana.
Nikiripotia Shajara ya Radio Jangwani, jina langu ni Isaac Waihenya.